Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bwana, tunafahamu wote kwamba game ya Yanga pamoja na Azam imeshapita tayari. Yanga ameshaondoka na pointi zake tatu ambazo amemfunga Azam. Of course ilikuwa siku nzuri sana na ilikuwa ni siku nzuri sana, mechi nzuri sana ambayo ilichezwa na tetesi za Faisal kwenda Azam maybe zichangia kuwa na mechi nzuri sana kwa Aziz Ki ambaye pia alikuwa na kiwango bora bora sana kwa mechi ya jana. Of course sasa mimi nataka nikwambie kidogo kile ambacho kipo sasa hivi. Nataka tuzungumzie kidogo of course moja ya wachezaji bora sana kwa kizazi hichi of course wanaochipukia, namaanisha Abdul Suleiman Sopu ambaye yeye mpaka sasa hivi ameshamfunga Screen Protector magoli matano kwa mechi mbili ambazo wamekutana. Sopu ambaye pia karamu ya waandishi wengi sana sasa hivi walikuwa hawaiandiki au hawaliandiki jina la Sopu. Of course mtu ambaye mimba yake ilitungwa pale Msimbazi na akatumwa maybe kwa shangazi yake kule Ndanda, kisha akapita mitaa ya Gosi Wakaya pale Tanga, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wakali sana. Amepokea simu kutoka kwa bwana mdogo Clemence Mzize ambaye akaikata. Of course hakuipokea, ila alimwachia ujumbe kwamba I will call you later. Leo mbele ya anazikata kamba mbili na kumuonesha kwamba nani mfalme baada ya mabao matatu, leo yeye kaweka mawili. Yeye ndiye Prince of Tanzania Football. Wengi wanahofu na dau lake kwenda Azam, labda litampa pressure, ila heavy at the end yeye amekuwa mbele ya mamilioni ya Diarra, of course mbele ya kipaji kikubwa cha Jobu, mbele ya utashi mkubwa wa Bangala, anapita na mchepuko mara yake ya tano ndani ya mechi mbili za hivi karibuni. Unakumbuka Wema Sepetu mwaka 2006, Miriam Magese mwaka 2002, hata DC Jokate kabla majukumu ya Kisarawe of course na Temeke. Unatukumbusha enzi za beat za majani pamoja na wakati huo studio za joto. Sahau kuhusu AC the OGS, kwani utarudisha nyuma zaidi wakati vitu vingi vilikuwa bora. Sopu tuko naye hapa, adimini hana baya na wewe of course, we are the one. Sasa hivi M Take Power Prince Abdul Sopu of course utakuwa na namba ya Mzize, hebu mwadi kwenye group kwa sababu kuna washikaji wengine ambao walilefti akiwemo Rashid Juma na wengine wengi ambao walikuwa wanachipukia, lakini Sopu amekuwa kishi kwenye dunia yake na kuwa ni kijana wa kwanza ambaye ameweza kumfunga of course Diarra magoli matano katika mechi mbili. Kijana yupi ambaye unahisi anaweza kufanya vizuri zaidi? Endelee kuishi dunia ambayo ameichagua Sopu pale Azam FC.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.